أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. وبعد، أيها الإخوة المسلمون، لابد أن نشكر لله تعالى على كل حال، الحمد لله على كل حال. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliokadiria usiku huu uliotuingilia wa Jumamosi kuwepo hapa na kuweza kuidiriki swala hii ya Maghrib. Tumombe Mwenyezi Mungu aijalie swala yetu hii iwe miongoni mwa sala zenye kukubalika, iwe asbabu ya kutuingiza sisi Jannatul Firdaus. Ndugu Waislamu, kama vile ambavyo nilitoa tangazo baada ya salatul Jumaa kwamba tutakuwa na ugeni mtukufu sana, na mgeni huu umetujilia sisi. Malengo hasa si kwamba wanakuja kutuelimisha mambo ambayo pengine hatuyajui, lakini bila shaka wanakuja kutukumbusha kile ambacho tumejisahau nacho, na inshallah wenzetu wametutangulia katika mambo mengi, lakini kikubwa ni kukumbushana, kwa sababu katika Uislamu bado tutaendelea kuwa na ugeni kile ambacho tumekisahau. Unaweza nikaeleza mimi vitu vingi hapa siku baada ya siku, lakini ikajishtukia kwamba hukifahamu, siku kaja mgeni kakielezea, inshallah kikafahamika zaidi. Mungu atupe taufiki juu ya hilo, awape kauli thabit hawa wageni wetu kile ambacho amekusudia kutuletea na kutukumbusha, basi kiwe ni chenye kukaa katika nyoyo zetu na kukifanyia kazi. Bila shaka kama nilivyosema, ni miongozo ya amali ya hija, na hija kama tunafahamu kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Kwa hiyo wakati ni nguzo, ina wajibu wa kila Muislamu kuitekeleza nguzo hii, yule man istataa ilaihi sabila. Lakini je, hii kuiendea hii nguzo kwa yule mwenye uwezo, ni yupi mwenye uwezo? Mwenye uwezo bila shaka ni yule aliyopewa fedha nyingi, au mwenye uwezo ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshamkadiria, na yule ambaye nia yake ameshaiweka mapema, akamuomba Mola wangu, mimi nisaidie katika jambo hili, au nia yangu iko hivi, basi inshallah Mwenyezi Mungu anamthibitisha na anampa uwezo, kwa sababu mwenye uwezo ni Allah peke yake. Ye hashindwi na nguvu. Ni maskini wangapi hata vijio hawakamilishi majumbani mwao, lakini unakuta tayari amepata nafasi ya kwenda hija, tena kinyume na mategemeo. Kwa hiyo na sisi tuwekeni nia, Mwenyezi Mungu atuthibitishe na atupe nguvu sisi tukatekeleze nguzo hii ya tano ya hija kama ni sehemu ya nguzo ya Uislamu, na tuna wajibu wa kuitekeleza. Ikiwa ni hivyo, sitaki niwe mzungumzaji wa lolote, kwa sababu sina ninachokijua, wenyeji wenye kufahamu wapo hawa. Wao tayari wameshayasomea kwa vitendo. Sisi tunayasoma kwenye vitabu. Sisi tunayasoma kwenye vitabu tukaacha hapa kwa walimu, saa nyingine hata mtala hatupiti tena. Lakini wao wanayafanyia kazi kwa vitendo, watatupa mifano hai ya hija na watatupa maelekezo yote jinsi gani wao walimopitia mpaka wakaweza kufanya, wakaweza kudiriki. Lakini yale yote ambayo kwamba yana yale matunda ya hija wenyewe wanaweza kutufahamisha hapa, na sisi tukapata mavutiko mazuri, na sisi tukajiunga katika safari hizi inshallah kidogo kidogo mpaka tukafikia yale malengo yetu ya kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Allah atupe taufiki.
Amin.
Baada ya hayo nimkaribishe amiri wangu Sheikh Abdalla, simamjua huyu, si mgeni Pemba huyu, na hapa si mgeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki simama, sitaki kukaa sana. Haya, nitaacha tu. Nimekaa sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshiduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia, kwanza akatupa uhai, halafu pia akatupa na uzima, neema ya uzima, halafu akatupa afya, afya kila mmoja kwa kiwango chake. Uhai tumepata, hata kama mtu mgonjwa wa sukari, lakini yuko hai.
Na uzima alionao ni ule aliokuwa amepata. Kwa hivyo pia na afya nayo vile alivyo katika hali aliyo. Na mimi na uhai na uzima wangu pamoja naweza kusimama baadhi ya wakati, lakini afya ya kusimama muda mrefu siwezi. Sasa tumshukuru Allah kwa yote haya. Lakini pamoja na yote hayo basi bado tunatembea katika ardhi, tunadibu, tunafanya tadbib katika ardhi, kupita huku na huku kwa ajili ya kuonana na wenzetu, kubadilishana mawazo, kufanya kazi ile ile walioifanya mitume salawatullahi wasalamu alaihim ajmain. Hii taasisi iliyosimama mbele yenu inaitwa I Travel Hajj and Umrah. Mimi nimefuatana na viongozi waandamizi. Mimi ni mwakilishi wa taasisi hii hapa Pemba kwa ofisi iliyopo pale nyumbani pangu Mkanjuni. Kwa hivyo ofisi yetu ipo pale pale maeneo ya Mkanjuni, na mimi ndo naisimamia hapa kwenye shughuli za mambo ya hija na umra. Nimekuja na katika msafara huu nimekuja na Maalim Takdir, si mgeni katika masikio ya wengi wanaosikiliza hasa Radio Nuru, hasa siku ya Jumapili barabara jioni huwa wanampata sana, na naye Sheikh Sabri yule pale ambao ndiye yupo kawa ndio viongozi wetu wa ofisi iliyopo Unguja. Ofisi iliyopo Unguja iko pale nani stendi mpya sasa ya Kijangwani, au wanaita Komba Wapya eh? Komba Wapya pale. Mimi nakaa Unguja, lakini pale nilikuwa sijui paitwa kama paitwa Komba Wapya. Tena nikikaa pale pale Mwembe Ladu, lakini nilikuwa sijui kama pale paitwa Komba Wapya. Sasa ghorofa ya kwanza chumba namba 5 ndio ilipo ofisi yetu, na kwa Dar es Salaam ipo mtaa wa Livingstone na Pemba, ndio ambao utawapata kina Sheikh Machelenga na Sheikh Taha Bane, maulama wetu, na huyu ndio shekhe wetu kiongozi katika taasisi yetu. Lengo kubwa sana tunafanya ziara yote, ningelitosha tu kutangaza Alhaji Mabrur, Alhaji Mabrur ikifika muda wa hija, au sio? Ingelitosha tu kutangaza kwamba jamani tunasafirisha mahujaji, lakini tukahisi kuna mapungufu mengi sana yanaonekana au machache yanaonekana kwa Waislamu kuifahamu hii habari ya hasa habari ya hija, umuhimu wake kwetu sisi Waislamu. Wengi hatuielewi, na tungelielewa basi wengi tungelikwenda tungali na nguvu, lakini bahati mbaya ni kwamba hatukuielewa vile ambavyo kwamba alivyoisema Mwenyezi Mungu, man istataa ilaihi sabila. Mie hii sitaki niiguse, nataka nimwachie atakayekuja aielezee japo kwa mukhtasar, lakini tupate kuielewa. Kwa hivyo ni yale yale aliyosema Sheikh Omar kwamba man istataa ilaihi sabila, istitaa, ule uwezo ni upi? Ni kuota ukapiga bingo milioni 20, milioni 30. Mwenyezi Mungu hizi azileta, wala si mkwasi Mwenyezi Mungu, si mchache wa kwamba simpe mja wake. Ampe tu ilhamu kauze shamba ile. Basi akauza shamba akapata milioni 200, milioni 300. Lakini bilasafi shadidi, na shetani naye huwa yuko ubavuni, ukihesabu zile pesa naye yuko ndani ya zile pesa akunyamata, ukasahau kabisa kama kuna ibada ya hija. Ya kupiga mahesabu mengine, utafute asfalti, utafute nini, utafute nini barabara, lakini ujenge nyumba mbili tatu za kukodisha na mambo mengine, lakini ile kabisa ibada ya hija inakuwa haimo. Sasa je, ni yule aliyopata mamilioni? Ni upi hasa huyu mwenye istitaa? Atatueleza Sheikh. Lakini almuradi ziara yetu hii tunaifanya Pemba, huu ni mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu tumeifanya. Tumeifanya mwaka juzi, mwaka jana tumeifanya tena, kupita tukikumbushana. Lakini kuna maeneo watu hawaijui hii umuhimu wa ibada ya hija. Sijui tumefahamiana kwamba hii ibada hii ya hija, shekhe, ukiipiga wewe umepiga kama kuna bingo. Zamani kulikuwa na ule mchezo wa bingo ule, basi kama umepiga bingo, basi umepiga bingo kwenye ibada ya hija. Kama utaipata hija hasa uzuri ikasimamiwa na ukaisimamia na wewe mwenyewe kuitekeleza na Mwenyezi Mungu akaikubali, ikawa ile tunaoisema hapana budi ila haji mabrur la buda fil janna, la haina jazaa illa la jazaa illa aljanna.
Ibada ya hija haina malipo isipokuwa pepo, na anarudi mtu kama siku alozaliwa. Ili ipatikane vile, basi ina taratibu zake na mambo yake, lakini Mungu akikupa taafiki ukiipiga ile ibada ya hija kwa inavyotakiwa, basi we ni sawa sawa tukulia tu kwamba ulifanya ibada za miaka 13,888 na ushei, kwa sababu sala moja pale Maka ni sawa sawa yadi 100,000. Tukikuweka pale siku 10 na ukawa una access ya msikiti unaufikia kwa wepesi, samahani situmie lugha ya kigeni, una uwezo wa kuufikia msikiti kwa dakika 5-6. Na ndio maana ukaona kiwango chetu cha bei kiko juu zaidi, kwa sababu tunakuweka pahali tunahakikisha wewe unakwenda kufanya hija, yale matunda ya hija liyashhadu manafia lahum, basi yale manufaa uyapate kwanza ukiwa hai hapa hapa duniani, na yale ya akhera uyapate, kwamba upate sala za faradhi pale zile 10, 5 5 kwa mara kwa siku 10, uvune vizuri sana. Ukitoka tunakupeleka Madina, tunaweka, unawekwa kwenye msikiti, unawekwa katika hoteli ambayo dakika moja ushaingia ndani ya geti la msikiti wa Madina. Sio utoke Kifundi au utoke Tumbe. Kama ni msikiti huu basi tutakuweka nyumba ile pale. Ukitoka tu nje uingia ndani ya msikiti. Kwa hivyo pale tunahakikisha unapata sala zako 40 kwa siku 8. 5 5 sala za faradhi mara 8 ni 40 alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikimaliza hiyo sasa tunakupeleka kwenye holiday sasa. Kama unataka holiday, mapumziko, hatakupeleka Uhud, utakwenda wapi, lakini yale madhumuni ya kwenda hija ushayapata. Leo ataka kwenda Ghari Thauri, sijui ataka kwenda wapi, utaenda tembea wapi, ukatazame Jabal Nuri, Masjidi Aisha, wataka wapi, tena mwewe mwenyewe utatizama mwenyewe unapotaka kwenda. Lakini msingi wa hija ni kupata ile uguse, upite pale penye raudha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, upaone, upakanyage, umbusu Mtume pale, japo hutamfikia paka ikiwa nini, lakini wamuona huyu hapa, waweza kilugha ya Kiskwetu sawa, kuweza ukamchumu kwa kumrushia salamu alaikum ya Rasulullah, naam, inni uhibbuk, mimi nimekuja mfuasi wako, mimi nakupenda ya Rasulullah, ukanyenyekea pale, unapata athari. Kwa hivyo hili ndio tulilokujia kukumbushana athari ya ibada ya hija katika maisha ya Muislamu. Vipi ajitayarishe, asingoje mpaka kashastaafu, asingoje mpaka kashazeeka hawezi tena. Na bahati nzuri katika hili leo tulikwenda kumfanyia ziara hajatu wetu hapa mmoja ambaye mwaka jana hija iliyopita tulikwenda naye Biriziki hapa Tondoni hapa. Wallahi yule mama kwanza ni ana tatizo la ulemavu. Mie pale aje ofisini aje analetwa basi kampigia Sheikh Sabri simu, kaambia Sheikh Sabri, pana mtu hapa anataka kuja hija, kaletwa na fulani, mpokee. Nikampokea, lakini nikamwambia tafuta wheelchair kwa sababu huyu mama kutembea sijui kama maka ataiweza. Lakini wallahi lazim shekhe anamuuliza asema, mimi nilikuwa nikitelea hasa mule kwenye msikiti, nikiona kama natelea pamoja na ulemavu wangu, basi nilikuwa nikitelea tu, ule wepesi Mwenyezi Mungu aliyompa. Sasa ukitaka mazuri ya kampuni hii muoneni yeye, atakupeni. Lakini lingine ni kwamba mara nyingi mwingi hamufikiwi, ni kusikia tu Alhaji Mabrur, Alhaji Mabrur, lakini hawafikiwi watu wakapewa taaluma. Kwa hivyo lengo tumekuja kuhamasishana, kukumbushana, kama ulivyosema Sheikh Omar, hatukuja na jipya hapa, lakini lolote lilokuwa la masikioni litaingia, hujalisikia linakuwa ni jipya. Kwa hivyo tutarajie inshallah kwa mashekhe wetu watatupa hayo. Mimi nilikuwa natoa utangulizi tu kama huo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie katika yale ambayo tutaelezwa, basi tuelezwe, tuyaingie ndani ya akili zetu na yatulie katika nyoyo zetu, ili tuweze kunufaika nayo na kuyafanyia kazi na kupata manufaa duniani na akhera. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.